Kwota.
Mheshimiwa.
All right, all right. Twende juu. Simama bwana. Simama. Simama. Wewe bwana, ni nini?
Nakuuliza we court clerk, si tunaendelea na kesi sasa, unaambia watu wa rais waende wapi?
Simama bwana. Pole pole pole. Pole mheshimiwa.
Kaeni chini.
Wewe kaa chini, wewe kaa chini. Nani aliwaambia msimame? Kaa chini.
Ati nani aliwaambia wasimame? Na ni wewe.
Nini bwana? Kaa chini bwana. Wewe unataka nini? Unataka nini?
Ai, kipara huko na maneno.
Wewe what?
Wewe ndio bwana Ondiek Nyuka Kwota.
Sio tu ni Professor Dr. Ondiek Nyuka Kwota. I'm a senior consultant.
Unashtakiwa ya kwamba mnamo hiyo tarehe 12 mwezi uliopita mwaka huu katika hospitali ya Quarter Group of Hospitals ulihatarisha maisha ya bwana Nyangumi wa Makofia kwa kukataa kumtibu na pia kumsukuma hadi alianguka na akapata majeraha.
Ndio.
Na ni mzee ambaye alikuwa na matatizo, ana magonjwa hata nikianza kuyataja hapa saa hizi hatutamaliza. Badala wewe umhudumie na pale ni hospitali, ulimrusha nje na mpaka akaumia. Unakubali mashtaka leo?
Mimi nakataa.
Bado unakataa?
I cannot agree on something that I didn't do. I'm a professional doctor and I know what to do.
Kiongozi wa mashtaka,
Yes.
Mheshimiwa, shahidi wa kwanza tayari yuko kotini.
shahidi wamefika? Oh, ndio huyu mzee.
Ndio mheshimiwa.
Tuendelee na kesi.
Bwana Nyangumi, eleza hii mahakama, unafanya kazi gani?
Yes. Mimi sasa hapana weza kufanya kazi, lakini zamani mimi nilikuwa carpenter. Ile biti yote we naona watu nakalia pale ndani ya parliament, mimi ndio alitengeneza ile.
Wewe ulikuwa umemakinia katika kazi yako.
Yes, na 1973 ndio mimi liweka hii vitu yote ya furniture ndani ya hii nyumba we naona naitwa KICC. Hiyo yote mimi ndio nilitengeneza. Mimi ni mtu iko na sifa kubwa.
Na sasa hivi unafanya kazi gani sasa hivi?
Sasa hivi hawezi kufanya kazi. We najua mimi ameseeka, alafu ugonjwa umekuwa mingi.
Aha. Na unaishi wapi?
Mimi naishi Kaloleni.
Kaloleni. Atueleze tarehe 12 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Sasa hiyo tarehe 12 we nasema mimi nilikuwa mgonjwa, mgonjwa kabisa.
Ele?
Alafu iko hospitali karibu na sisi. Sasa mimi akapelekwa huko ili apate matibabu. Sasa hii daktari badala ya kutibu mimi, yeye anasema ati hii mtu hawezi kuwa na pesa ya kulipa bill.
Yaani wewe huwezi kuwa na pesa.
Ati mimi hawezi kulipa bill.
Nini kilifanyika?
Sasa hii mtu lifanyia mimi vituko ile mimi bado ona. Ye lisukuma mimi.
Ulijaribu kujieleza ili waweze kukuelewa?
Si mimi nilieleza yeye, mimi akaambia yeye, mimi ni mgonjwa sana, hawezi kwenda hospitali ya mbali, we tibu mimi. Yeye likataa kabisa.
Wakaweza
Na wacha mimi namwambia wewe, hii madharau yote hii mtu nafanyia mimi. Mimi ni baba ya Dr. Mol. Mimi ni baba ya pilot misema ile natengeneza na nasafirisha ndege kutoka hapa mpaka Amerika. Mimi mtoto yangu ile ya tatu ndio mkubwa kabisa ya mapadri dunia mzima.
Jamaa nani? Mkubwa ya nani?
Ya
Mkubwa ya mapadri dunia mzima.
Mapadri.
mapadri.
Oh, mapadri.
Sasa
Ya padri.
kama mimi nakumbuka hii vitu yote, alafu hii mtu naangalia mimi naona tu mimi ni mtu garagaria.
Baada ya yale ambayo ilifanyika pale, nini kilifanyika baadaye?
Sasa baadaye mimi lisemia. Mimi akasemia kuamuka mimi nilipata mimi iko ndani ya hospitali ya serikali.
Pole sana.
Oh, si hiyo hiyo yake.
Ndani ya hospitali ya serikali.
Pole sana. Unaweza mtambua huyu jamaa kwenye koti?
Na sio ndio hii hapa.
Asante mheshimiwa, umeweza kumtambua.
We mshtakiwa una swali kwa mzee?
Ndo. Niko na swali. Kwa hivyo Bazenga unasema wewe ni mtu ya mbogi ya ulolo.
Mimi ni
Sasa wewe unaongelesha huu mzee lugha gani?
Unajua
Muongeleshe lugha ya taifa ili ataelewa. Hizo mbogi za sijui za wapi.
Unajua hiyo area yote na nimeishi Ukongo kwenda Mbote.
Ndiyo, tumia lugha ya taifa umuulize maswali.
Okay, mzee. Unasema mtoto yako ni daktari.
hiyo ni moja daktari.
Alishindwa kutibu wewe, si ndio?
Sasa yeye angetibu mimi na yeye nafanya kazi nje nje.
Uko na diabetes type 2. Si ndio?
Uko na ugonjwa ya BP ambaye nakimbisha we mbio, si ndio? At what time nilikataa kutibu wewe? Uliingia kwa pahali nilikuwa nikakataa kutibu wewe.
Si mimi nilikuja wewe hata kadi mimi bado patiwa.
Unasema tena timia ati nilisukuma wewe. Nikieleza mahakama, wheelchair yako ulikuja weka lock. Normally usipoweka lock itarudisha reverse. Ikarudisha wewe reverse, ikaenda ikaangusha wewe huko.
Orongo. Orongo tu tupu.
Sina ingine kwa huyu.
We, tunaye shahidi mwingine?
Enda pole pole.
Mzee, baadaye ulipelekwa hospitali ukatibiwa
Mimi nilipelekwa Kenyatta.
na wakakutibu.
Akapata daktari mmoja msichana very beautiful. Sasa hii beautiful
Sasa we na ni mgonjwa, ulienda kuangalia beautiful ama ulienda kutibiwa?
hapana, yeye alifanya mpaka mimi nakumbuka hii mtoto yangu imeharibika hapa nyumbani.
We una swali la maana unaweza kumuuliza.
Sina ingine, unajua kuna magonjwa ingine hospitali mtu akiwa na kisirani, ukiwa umerogwa huwezi tibiwa. Mtu kama huyu kupona ni ngumu.
Hebu tafuta shahidi mwingine.
Hata kukaa naye karibu namna hii.
Mheshimiwa, kuna shahidi mwingine wa pili ambao ni daktari.
Sasa atawacha laana ndani ya hii koti.
Asante kwa wakati wako. Bi Jasmine Juma, unafanya kazi yako wapi?
Nafanya kazi katika hospitali kuu ya Kenyatta.
Tueleze tarehe 12 mwezi uliopita nini kilifanyika ama tukio gani lilitokea pale hospitalini?
Okay, mnamo hiyo tarehe nilikuwa pale kazini na tukaweza kupata mgonjwa wa emergency ambaye alikuwa ni Bwana Makofia. Alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ako katika hali ya uchungu kwa sababu pia alikuwa na fresh wounds. Nikuuliza nikaambiwa alikuwa ameweza kuanguka. So tuliweza kumfanyia first aid, alafu I proceeded to do further consultation. Nikapata kuwa mgonjwa alikuwa na very severe pneumonia. At the same time, because of age and probably lifestyle, alikuwa na type 2 diabetes and also alikuwa very malnourished, yani hapati chakula bora.
Hii ilikuwa ni transfer ambayo kutoka kwenye hospitali fulani kwenda kwenyu.
Yeah, upon investigation nilirealize kumbe alikuwa amepelekwa katika hospitali ya kibinafsi ambapo the owner of the facility actually is the one who threw the guy out, kumpelekea kuumia, na pia aliweza kumfanyia negligence, manake hakuweza kumhudumia wakati ule, na ili hali huyu mgonjwa alikuwa mahututi sana.
Uliweza kuandika P3?
Yes, I did.
Unaweza itambua ukiona?
Naam.
Unaweza tambua hii hapa? Ile ambayo uliandika?
Yes, it's the one I signed, yeah.
Asante. Mheshimiwa ameweza kuitambua?
Mshtakiwa, una swali kwa shahidi?
Yo, my learned friend. I remember I taught you in the university. You remember me now?
Yes.
Yes. Nauliza wewe na nataka uongee ukijua I'm still your teacher. Unasema ya kwamba mgonjwa aliletwa kwangu kwa hospitali yangu, si ni ukweli?
Ndio.
Na unasema ya kwamba nilimtelekeza, sikumhudumia.
Ndio, nimesema hivyo.
Ulikuwa hapo?
Niliweza kusikia ushahidi kutoka kwa polisi.
Ni kuambiwa uliambiwa, no? Hearsay, uliambiwa, si ndio?
No, the actual evidence was seen via CCTV footage, and you are actually seen throwing the man out of your facility.
Akitupwa nje.
Yes, actually you.
Akiwa na wheelchair.
Yes.
Wheelchair ikarudi nyuma, si ndio?
Ulimrusha.
Nikieleza mahakama hata yeye mwenyewe amekubali kwamba wheelchair alikuwa na brake. Ndio akatoka ikaonekana naenda na mimi nakimbizana na yeye ndio niisike nirudishe. So kwa CCTV kaona ni kama mimi ndio nimemrusha. Naweza kuwa nasema rongo.
Ndio utakuwa unadanganya.
Sema ukweli ukikumbuka ya kwamba utakapokuja masters, utakapokuja kufanya PhD, you will find me there.
Kwani wewe ndio peke yako uko hapo?
Anaelewa, she knows. I'm still a lecturer.
Uliza maswali ambayo atakusaidia kwa hii kesi.
Amesema alikuwa na ugonjwa ya marasmus kwashiorkor. Kwa hivyo alikuwa ametelekezwa na watoto yake.
Nani alikuwa na kwashiorkor?
Si alikuwa chakula mzuri. When you are malnourished, inamaanisha you have been neglected.
Sasa hiyo
Haupewi chakula, hauna madini fulani kwa mwili. Kwa hivyo
na wewe kazi yako ilikuwa umeletewa mgonjwa utibu ama uangalie kama ana marasmus ama anafanya vitu gani?
that is what I was supposed to treat him.
Na mbona hukufanya hiyo ilikuwa unatakikana?
Wheelchair akarudi nyuma. Nikienda kumshika, wale wakachukua wakasema ati nimemtupa. Just imagine. Do you think The way unanijua kama mwalimu yako, naweza fanya kitendo kama hiyo?
Kusema ukweli
Kumbuka I'm still your teacher.
Wacha ajibu swali. Mbona hutaki ajibu maswali?
Ndio.
Kusema ukweli, it's very unfortunate you are a disgrace to the entire physician community, kwa sababu wewe ulichukua kiapo kuokoa maisha na yale niliona na kusikia ni maneno tofauti sana. So umetuaibisha sana.
You are the worst mistake that I ever made in life. Toka hapo.
Tunaye shahidi mwingine.
Mheshimiwa, tunaye shahidi mwingine ambaye ni afisa wa polisi. Asante kwa wakati wako. Corporal Ali Barwako.
Ndio.
Tueleze nini kilifanyika tarehe 12 mwezi uliopita kuhusiana na kesi.
Tulipata ripoti kutoka kwa mzee anaitwa Nyangumi Kiboko ya Makofia.
Endelea.
Alikuwa ameenda kutafuta matibabu katika hospitali ya Kota Group of Hospitals, lakini hao wakatupa yeye nje. Ndio baadaye akaenda Kenyatta.
Wewe na nini mbaya? Huyu una shida ni nini unafanya? Unangorota.
Ni nini inaendelea?
Sio polisi ameburuta. Simama vizuri. Nini?
Ngoja we polisi, wacha kumharass. Ni nini unakuja kulala hapa ndani ya koti?
Umesikia vile alikuwa na ngorota?
Kwani hukulala jana?
Hata haoni aibu akinilalia hapa.
Hata hiyo nguo yako upande moja haijafungwa ni
Kifungo alikuwa hakuna.
kesho sitaki kukuona hapa.
Huyo hata ukimtoa viatu utapata socks iko na
Tuendelee.
Shida ilikuwa haswa ni nini?
Wali neglect mgonjwa, wakasema waisi wakamtibu.
Kwa nini? Yani ilikuwa ni kwa sababu alikuwa
Kulingana na hospitali lazima wewe akuwe na deposit kwanza.
mliweza kuandika P3?
Ndio tuliandikisha B3.
Unaweza itambua mwenyewe ukiiona? Ni tunaweza itumia kama exhibit kwenye kesi.
Ya, ndio hii signature ni yangu. Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa, ningependa hii itumie kama exhibit X1 kwa exhibit.
Sawa.
Asante sana mheshimiwa.
Mshtakiwa una swali?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Police officer.
Ndio.
Umewahi tibiwa hapo kwa hiyo hospitali?
Habara.
Can you afford treatment in that facility?
Sasa hiyo ni swali gani?
Hata mimi anashindwa.
No, because I know she cannot.
Hiyo siwezi jibu.
At what time was the patient thrown out of the hospital?
Akiangalia kwa hiyo CCTV yako, siko na timing. Ataangalia aone ni time gani wewe alitupa yeye nje.
One ni time gani? Ulikuwa
Mimi sikuwa.
CCTV camera inaweza fanywa kitu inaitwa doctoring, if ibadilishwe badilishwe ndio mnifunge nayo.
Hapana. Sasa itakuwa wewe basi, wewe ndo ulidokta sababu ni yako tu.
I'm a whole professor, a whole doctor.
Nashindwa mimi.
Wewe umemaliza maswali?
Huyo toka tu, toka tu, because she's not even my class, not my time. Wow.
Kiburi yako tu.
Tunaye shahidi mwingine?
Na mheshimiwa, una shahidi mwingine wa mwisho.
Oh my.
Asante kwa wakati wako.
Madharau zako wewe.
Oh my.
Kwa wako. Bwana Magoha,
Otherwise namna gani mbona?
wewe ingia kule ndani.
Hata wezi ingia hapo.
Otherwise
Majina yako kamili.
kulita bananga Alphonse Makacha tu.
Majina yako kamili na uongee lugha ya taifa.
Ndio hiyo nasema Alphonse Makacha Toti Makoha.
Ifeno wa Tenegal.
Mimi ni wa Kutundu.
Kutundu. Hiyo ni Tenegal.
Tini ya ngoma ya kutoka Kutundu, hiyo ngoma kupika yani namna hiyo mheshimiwa.
Wewe ni Mkristo?
Mkristo ya msalaba, msalaba.
Wewe ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Kamata hii. Kuinua juu.
Nilikuwa naitwa Sylvester.
Ndio nimesema ma.
Hiyo lazima niseme. Hiyo lazima niseme. Hata kwenda namna gani.
Alibatizwa.
Nilibatizwa, nilikuwa naitwa Sylvester.
Wewe shahidi ma.
In short naitwa Sili.
Hii ni koti na kuna utaratibu.
Ni sawa.
Utainua juu, urudia maneno nyumangu.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Tot Magoha
Mimi Alphonse Makacha Toti Makoha na hapa ya kwamba
na hapa ya kwamba maneno nitakosema mbele ya hii koti
maneno nitakayosema mbele ya hii koti
ni ukweli.
si ni ukweli? Kwani nakuja kuongea uongo?
Magoha, Magoha, ukweli mtupu.
Ni ukweli, ukweli mtupu.
Asante sana Magoha, na usoee kufuata vitu vile unaambiwa.
Ai, na leo unanipeleka mbio mbio namna hivi bwana. Ni kweli.
Bwana Alphonse, unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi tu mbalimbali mheshimiwa, vibarua vibarua mheshimiwa.
Kama gani? Na unaishi wapi?
Naishi hapa hivi Kaloleni mheshimiwa.
Atueleze tarehe 12 mwezi uliopita nini kilifanyika?
Kuhusu kesi hii. Oh, sasa Inzi mbe ni musakhulu undi musakhulu uyo khumanya khubesana.
Wewe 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 wewe.
Nasema huyo mzee ni mzee ambaye alikuwa anafanya kazi hapo mbeleni, lakini alichukua nini? Retirement. Kitoko kitoko mheshimiwa, huyu mzee akawa alikonjeka mheshimiwa.
Endelea.
Do you get my point?
Endelea.
Na huyu mzee yuko na watoto yake ambao ni watoto wako, mmoja yuko ng'ambo Yugoslavia, mmoja yuko London.
Wewe sasa kesi, wewe sikiza, sikiza kidogo. Wewe sikia.
Na wewe utawacha nimalize maneno yangu, wewe nakwambia utawacha.
Sikia. Wewe sikia. Sikiza kwanza. Sikiza kwanza uelekezwe.
Ndio nielekeze.
Si nataka kwa ufupi utueleze tu ni nini kilifanyika siku hiyo.
Sasa hiyo siku mimi kwa sababu makuti Samaritan. Sasa mimi nampelekeanga, nampatianga msosi, nampikia msosi, vitu kama hizo.
Msosi nini?
Chakula.
Endelea.
Wewe ulizaliwa wapi wewe?
Wewe.
Vitu kama hizo hujui.
Wewe endelea.
Sasa huyu mzee wakati akakuja kalemewa. Kulemewa nikampeleka kwa hospital ingine inaitwa Mgonjwa, Tolotolo.
Kulemewa, yaani inamaanisha alikuwa mgonjwa.
Tolotolo. Sasa huyu mzee tukaenda moja kwa moja mpaka kwa hiyo hospital ya Quarter Hospital.
Baada ya kumpeleka pale nini kilifanyika?
Sasa huyo mwenye hapo hivyo, mwenye hapo ni dokta.
Pale pale hospitalini.
Tukamwambia huyu mtu ni mgonjwa. Please, can you attend us?
Attend to wewe.
Wewe na yeye nyote mlikuwa wagonjwa.
Si mimi sikuwa mgonjwa, yeye ndiye alikuwa mgonjwa mwenyewe.
Attend to him.
Ah, wewe unasema can you attend us?
Oh, ni kisungu ngumu kwako.
Hapana wewe.
Huyu mzee akasema kitu ya kwanza, do you have money? Huyu mzee akamwambia hakuna.
Nani wanauliza do you have money?
Huyo mzee mwenye
Huyu. Huyu
Mwenye hospitali pale.
hospital Mzee akamwambia mimi for the last 50 years mimi sijawahi fanya nini?
mshtakiwa huyu.
Sijawahi shika hata pesa kwa mkono yake. Unaipata mheshimiwa? Sasa huyu mzee akamwambia then we don't need people like you here mheshimiwa.
Wakamkataa.
Akamkataa.
Nini kiliendelea baadaye?
Kidogo mheshimiwa, nikaona huyu daktari hasira imempanda. Akachukua ile wheelchair akasukumanisha ule mpapa akaanguka mpaka akapata internet bleeding mheshimiwa.
Wewe hizo ndio gani?
Internet bleeding hizi za kuumia
Sawa sawa. Kama huwezi elewa maneno mengine, tuseme tu alikuwa akakuwa amejeruhiwa, si ndio?
Kucheuliwa.
Kujeruhiwa. Sasa wewe ulichukua hatua gani baadaye ama nini kilifanyika baadaye?
Alichelewa. Sasa hapo kuanguka chini namna hivyo, mzee kachikalakali hapo hivyo kitoko, nikashindwa El Nino imetoka wapi mheshimiwa?
Wewe ni nini hiyo?
Mzee alijiendea hapo hapo mheshimiwa.
Samahani, pole pole. Baadaye nini kilifanyika?
Then baadaye mheshimiwa, mimi nikaambiwa na hao wa jamaa walikuwa hapo hivyo, badala ya kuwaste time hapa, so mpeleke hata hospital ingine. Mimi chini kakucha Kenyatta direct, nikapiga simu nini ambulance ikakuja hapo.
Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Huyo mzee unaweza mtambua kwenye koti hiyo jamaa?
Si ndio?
Ako wapi?
Nani amjui? Si ndio huyu? Si ndio huyu?
Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Mshtakiwa una swali?
Ndio, niko na swali. Umesema unaitwa Sylvester.
In short, silly.
Sili. Sili.
Yes.
Mzee ukamleta hospitali.
Ndio.
Nikienda kumutibu wheelchair ikarudi nyuma, si ndio?
Hapana, no. Wewe ndio ulimsukuma. Sema ukweli ndio hii mahakama ikunyonge.
No, Makoa, let us go slowly.
Ni kweli, hiyo ndio kitu imebaki.
Sili. 200,000.
Ndio.
Ukipata unaweza fanya nini nayo?
Ah, sizo nanunua lollipop. Ni kweli mheshimiwa, hakuna
Sasa
200,000.
200,000. Hizo ni za peremende mheshimiwa.
Makoa,
Hiyo ni pesa kidogo sana.
cheza kaa wewe.
Utanichotea?
Simeelewa?
Atanichotea mheshimiwa. Ni sawa.
Kwa hivyo wheelchair ikajirudisha nyuma.
Umemaliza ushahidi?
Ikarudi nyuma.
Wewe ngoja.
Wheelchair ilirudi nyuma peke yake.
Sikia. Unajua hapa umeapa kwamba utasema maneno ya ukweli na ukweli mtupu.
Ni kweli mheshimiwa.
Tena sasa unaanza kusikiza vile unaambiwa juu umeambiwa utapewa pesa. Koti itakuchukulia hatua, mtabadilishana.
Hapana mheshimiwa.
Huyu atakuja hapo, wewe ndio utaenda pale.
Makoa.
Hapana, we utaniweka kwa moto.
Wewe unakaaje?
No.
Makoa.
Hapana, pole mheshimiwa, pole.
Makoa.
Fikisha 5.
Wewe nani?
Basi wacha niende mheshimiwa. Yangu nimemaliza.
Mheshimiwa uko sawa na
Sana sana. Yuko sawa, yuko sawa. Amesema niko sawa.
ngoja kwanza.
Niwachilie bwana, wacha.
Shahidi mwingine yuko?
Mheshimiwa, kwanza mashtaka mmoja ushahidi wake na ngoja uamuzi wa koti.
Wewe mshtakiwa, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Mheshimiwa.
Jina yako kamili?
Man.
Naitwa Gideon Ondieki Nyuka Kota Lobama Gidi ama Gidi wa Mbogia Kile.
Unafanya kazi gani kwa ujenzi wa taifa?
In fact I'm a doctor. Tuanze Professor Ondieki Nyuka Kwota.
Unaweza kuendelea kujitetea.
Yes. Kusema ukweli bila litendeka. Kuna mzee aliletwa pale. Na alipokuja mimi nilikuwa nataka kumhudumia. Akanieleza bila ile mambo amepitia, ametelekezwa na watoto yake. I actually looked at that man as a legend. Ukiona mtu ambaye amefanya kazi namna hiyo, huyo ni soja. Now we are supposed to celebrate our heroes. Sasa mi nikienda kumchukua ndio nimuingize kwa room niweze kumutibu, because mzee rika hiyo hata siulizi yeye pesa, anatibiwa kwanza. Ile kiapo niliapa ni ya maisha kwanza, pesa baadaye. So nikienda kufuta hii kumwambia wheelchair ikuje pande hii, kumbe walikuwa wajaweka brake, ikaanza kurudi nyuma. Mi nikakimbizana nao najaribu kushika. In fact, hata ni kama nilifunja my spinal cord in the process. Right now as we talk, ngoja uone.
Wewe wacha kutuonesha mgongo yako hapa.
Unasikia niko na chuma huko nyuma because I fell down trying to save a hero.
Wewe maneno yako ni mengi na hakuna hata moja ya maana hapo.
Ndio. Ndio hiyo nimesema mniachilie niendelee kutibu watu that I am.
Sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 243.
Ndio.
Takiwa ufahamu ya kwamba ni hatia kwa mtu yoyote ule, kama daktari ambaye amekula kiapo kwamba atatibu mgonjwa mpaka apone na hatacheza na maisha ya mgonjwa.
Yes. Yes.
Huyu ni mzee na umesikia watoto wake ni wengi, ni wamesoma, hata wengine ni mapilot, wengine ni mainjinia sijui wapi.
Ni kweli. Ni kweli.
Na we hapa tu daktari tu unajifanya ati huwezi kutibu mtu kwa sababu ya pesa. Pesa hainunui uhai na pesa haiwezi kurudisha roho. Unasikia?
Ndio.
Hiyo kosa ulifanya ni mbaya sana. Aswa wakati huu tunaenda kusherekea mashujaa pamoja na madaraka. Inatakiwa ufahamu ya kwamba serikali inajali watu wa umri kama huu. Tena sasa hata imeleta mpango mpya ambao ni unaitwa Universal Healthcare wa kuhudumia watu kama hawa.
Ndio.
Sikia, omba Mungu uzeeke vizuri na watoto wako wakuangalie, wasije wakawa kama wewe. Maana wakiwa kama wewe itakuwa ni shida sana. Serikali imejitolelea kukusaidia wazee. Si ulipelekwa Kenyatta na ukatibiwa bila hata ndururu si waliangalia ugonjwa kwanza? Sawa, wachana na watu wenye tamaa kama hawa. Koti hii imekupata na hatia, nimekufunga kifungo cha miaka 4.
Fine.
Hakuna faini. Hata we nenda ukaonje huko ujue ile shida watu wanapitia.
Nilikuwa, what I'm trying to say,
Uone huko ukiwa mgonjwa vile utahudumiwa kama mfalme.
no, Mheshimiwa, you need to understand, I'm a busy man, niko na hospitali to run, nategemewa, niko na mabibi tano na watoto ni wengi.
Usiniambie vile. Ndio nami nakwambia hiyo huduma yako sasa utanyamaza niongee.
Other than my wives. Woi,
Hiyo huduma yako inahitajika huko ndani. Kuna wagonjwa pia pale jela. Ukienda ukifanya hiyo huduma huko itakuwa ni vizuri.
Kwanza hata acha
Ndio ukitoka hiyo hospitali yako hata ikiletwa mzee hana pesa umuhudumie.
nilikuwa nasema afadhali mabibi wako na biashara zile nimewawekea. By my side chicks kama wasita, maisha yao itaenda wapi jamani?
Sasa unaona mambo yale unaniletea hapa, badala ungefikiria hiyo utibu ule mzee.
Itasambaratika. Itasambaratika. You know, I'm just telling you. Nani nitakuwa naangalia hao?
Unadharau wazee na ndio walikuzaa.
They need me, they need me.
Kesi yako imekwisha.
Sasa miaka ngapi umesema ngapi?
Miaka 4, na ukiwa hukuridhika na uamuzi wa koti una 14 days appeal.
Nne. I will appeal, I will appeal.